Dar es Salaam. Waziri wa Biashara, Viwanda na Masoko Zanzibar, Balozi Amina Salum Ali ameomba wadau wa biashara na uwekezaji walioko Tanzania bara kushirikiana na Zanzibar ili kunyanyua uzalishaji wa bidhaa zenye ubora wa kimataifa. Edward Luswaga anaripoti zaidi.
Waziri Amina ameyasema hayo jijini Dar es Salaam wakati akizungumza na uongozi wa Taasisi ya Biashara ya Afrika Mashariki, ikiwa ni mwendelezo wa ziara yake Dar es Salaam.
Ni initiative, lakini itakiwa iwe sustainable, alafu iwe na capacity ya kutosha, sio leo umeweka organic, kesho hamna tena, vitu kama hivyo. Kwa hiyo haya ndio mambo ambayo tunajua tunataka kwenda. Kama alivyosema Mheshimiwa wetu Rais Dr. John Pombe Magufuli, tunataka Tanzania iwe industrialized country, na Zanzibar tuko nyuma yenu, tunataka na sisi industrialized, lakini tunataka tuwe link, kwa sababu hii process haitaenda vizuri kama ikiwa upande mmoja wako mbio, upande wa pili bado.
Nao uongozi wa taasisi hiyo umemuhakikishia waziri huyo kuwa utafanya kazi kwa kushirikiana na Wizara za Biashara na Uwekezaji za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Zanzibar.
Kitu ambacho sisi wenyewe kwa wenyewe tuangalie kama kuna non-tariff barriers kati ya bara na Zanzibar. Tumeona kwa hiyo nafikiri ni na kwa sababu tayari utaratibu tunao na kwa sababu tayari TCCIA wana support yetu, ZCCIA wana support yetu. Kwa hiyo I think hiyo haitahitaji mjadala mrefu kuangalia ni kwa kiasi gani tunaweza tukawapa uwezo ZCCIA hii wafanyabiashara wote wa Zanzibar wanapokuwa na changamoto ya kupata access kwa soko la bara, basi tuweke utaratibu sio tu haya hizo taasisi mbili, lakini mara nyingi hizo taasisi mbili zinaweza kuongea na wizara zao.
Katika ziara hiyo, Waziri Amina alitembelea makao makuu ya CRDB Benki, Benki ya Mkombozi, Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania Chamber of Commerce, Shirikisho la Wenye Viwanda Tanzania TIC na Benki ya Wakulima. Kutoka Dar es Salaam, Edward Luswaga wa ZBC.